Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, Friday ya Oktoba 6 mwaka 2023, bado tunaendelea kuyazungumza yale yote ya kimichezo. Karibu sana ndani ya Sports Gear, tuje tuyachakate yale ya michezo kwa pamoja, tukiangazia nyumbani, lakini tukihama kwa pamoja kuelekea kule barani Ulaya, yapi ambayo yanaendelea, yapi ambayo yamejiri na yamechomoza huko katika anga za kimichezo. Mimi naitwa Kaina Khamis, tutakuwa nami mwanzo hadi mwisho katika gurudumu letu hili la leo, tukizipull gia moja moja, tukianzia hapa nyumbani, lakini tukihama pamoja. Nipo na Juma Shabani mzee wa Toronto, bila kumsahau Sistinho. Naona wametulia leo, wamewaka nini au maokoto nini
Kwema. Wewe usije ukatugombanisha na wanaotudai huko.
au kumbe Sistinho anaishi kwa kujificha ficha.
Au kusema maokoto utatugombanisha na wanaotudai.
Mimi nimenukuu au ni maokoto eti Juma. Maokoto vipi? Tarehe ngapi kwanza?
Yaani mwanaume kuishi na madeni ni kitu muhimu kwa sababu cha kwanza kinakukomaza kiakili. Yaani ukiona mwanaume ambaye hana madeni basi kuna possibility ya uoga wa maisha.
Hiyo ni kweli.
Yaani ukiwa na madeni ina maana unakomaa zaidi kiakili.
Ukiwa una madeni una uoga wa maisha.
Uoga wa maisha.
Lakini hapana,
Sasa kwa hiyo Sistinho anayeogopa maisha.
Ndio maana nakwambia kwamba ukitaja na maokoto akishuka chini kuna watu watakuja kuja kumdai pale.
siogopi. Usiwaambie kwamba tumepata maokoto. Watakuja kutudai.
Nyinyi na sisi wapi wanaongozwa kwa madeni hayo?
Wewe hata usipolipa hamna shida, ila mimi nisipolipa ni
Inategemeana zaidi.
Bado hamjatujua jiji.
shida.
Basi hayo ilikuwa ni machache tu ambayo tunakukaribisha wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama YouTube PMTV TZ, kwa kusubscribe na kubonyeza alama kengele, unakuwa na sisi hapa ndani ya Sports Gear mwanzo hadi mwisho. Instagram, Facebook na TikTok PMTV TZ, huko kwa kutufollow utayapata yale yote ya kimichezo ambayo tunakusogezea. Karibu sana, nitakuwa na magazeti mawili kama ilivyo kawaida yetu. Nipo na Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani ambayo tutaenda kuangazia vile vichwa vikubwa vya habari ambavyo vimechomoza katika gazeti hili, lakini bila kusahau Champion Ijumaa ya leo michezo na burudani, pia tutaenda kuiangazia yale yote ya kimichezo ambayo wameyagusanisha katika gazeti hili. Kubwa zaidi yapi tutaenda kuzungumzia, salia nasi katika gia nambari 1, huku tukipua nguvu kabisa na Prime Master PMBet kwa kubaki nao wao kwa kubashiri michezo mbalimbali, na haswa msimu huu mambo ni moto kweli kweli, mikeka na chanika, lakini PMBet wakuache hivi hivi. Si pesa tu, simu pamoja na magari yanatolewa kwa kila wiki, kila mwezi, unaondoka kitajiri. Ni wewe tu. pmbet.www.pmbet.co.tz, hiyo ndo chimbo pekee la kwenda kujipatia yale yote ambayo wanakuachia huko. Baki nami katika gia nambari 1.
Royal Win katika nafasi nyingine tena ambapo imetutoa HQ PMBet Dar es Salaam hadi Shytown kuleta zawadi hii hapa kwa mshindi wetu Bwana Yusuf Saif Baki ambaye yeye amebahatika kushinda gari hii aina ya Toyota IST kwenye michezo yetu ya slots ya casino. Akafanikiwa kuingia kwenye draw na leo tunamkabidhi zawadi yake. Bwana Royal Win Promotion, nafikiri imetenda haki kwako pia kama ilivyotenda haki kwa wengine. Mimi nataka nifahamu nini siri ya ushindi huu kupitia PMBet.
Asili ya ushindi ni jitihada zangu ambazo nilizikuwa nafanya na ikawa na imani kubwa kwamba nitashinda.
Unapiga mitikasi gani town?
Mi najishughulisha sana na mambo ya upishi. Yes.
Aha, okay. Na time gani sasa ambayo unapata kucheza michezo yetu ya slots casino kutoka PMBet?
Mara nyingi sana waga ni mchana, jioni au usiku.
Mchezo gani ambao unapendelea kucheza zaidi?
Mi napenda sana kucheza mchezo wa Seven Fruit na ufurahia sana.
Unajisikiaje kupata ushindi huu?
Mi kwanza nimefurahi na namshukuru Mungu nimefurahi sana.
Ndio.
Wengi walikuwa hawaamini na pia nilipoambia walifurahi pia.
Walifurahi. Bwana hongera sana Yusuf Baki kwa ushindi huu. Mshindi mwingine unaweza kuwa ni wewe. So do play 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 kupitia platform yetu ya pmbet.co.tz na wewe unaweza kuwa mshindi wetu mwingine, na sisi kama kawaida the whole team tutafika popote ambapo wewe unapatikana kukuletea zawadi yako. Welcome to Playmaster. Naitwa Tris.
Tunaipull gia nambari 1 tukienda kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yamechomoza katika anga la kimichezo nyumbani. Yapi ambayo yanazungumzwa, yapi ambayo yanaendelea, yameshika vichwa vya habari vikubwa zaidi ambavyo vinaongezewa. Nataka tukagusie namna ambavyo Ports mpaka sasa zinachukua headline kubwa hatua ya makundi leo.
Majira ya saa 9 alasiri tunategemea kwenda kuona mambo makubwa, timu kubwa zikienda kukutanishwa na wenzao, namna gani makundi yataenda kuwa, namna gani ambavyo itajiri, tutaenda kuyafahamu leo pale kutokea Afrika ya Kusini, ndipo gurudumu lile itaenda kuzungushwa, yupi atakutana na yupi, nani ataenda kuindana na nani. Mpaka sasa pots 4, timu zikisalia humo 16 ambazo zipo ndani zilizofuzu hatua ya makundi klabu bingwa, lakini hata wale michuano ya shirikisho klabu bingwa barani Afrika ndipo ambazo tutaenda kukutana. Nipo na Juma Shabani pamoja na Sestinho. Tunataka tuizungumze namna gani hii draw leo itaenda kuwa, si muda mwingi kuanzia sasa, jioni tu hapo tunaenda kushuhudia mambo yale yakitoa jasho viongozi na mashabiki wa timu zile ambazo zimefuzu kwa upande wa michuano ya klabu bingwa, lakini na wale hata shirikisho. Wewe mpaka sasa hivi ukiwaangazia utahisi itakuwa ni draw ya namna gani msimu huu?
Kama timu nyingi ambazo zitatamani zaidi kushiriki kwenye hatua ya makundi, si ndio? Nadhani ukianzia poti ya kwanza, poti ya pili na poti ya tatu, kwenye hizi poti zote kila mmoja atatamani kwamba amchomoe mmoja kwenye poti ya nne kwa ajili ya yeye kwenda kuingia pale ili awe ni sehemu. Yaani kama makundi yatapangwa kwa mtindo huo, kila kuanzia poti 1 mpaka poti 3, kila mmoja atatamani kumchomoa mmoja kwenye ile poti 4 kwa ajili ya kwenda kuingia pale, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya timu ambazo nadhani kwangu mimi watu wengi hawazichukulii kwa uzito, lakini hii ni michuano ya klabu bingwa, kitu ambacho lolote zaidi inaweza likafanyaje, inaweza likatokea.
Poti 3,
Watu walikuwa haipi matumaini makubwa Young Africans kwenye upande wa kombe la shirikisho msimu uliopita, lakini mwisho wa siku walifika zaidi kwenye upande wa hatua ya fainali. Ukiangalia kuna Jwaneng Galaxy ambao wamekuwa wakishiriki mara kwa mara, lakini bado wamekuwa hawana uzoefu mkubwa sana kwenye upande wa hii michuano ya klabu bingwa, kitu ambacho nadhani kwa timu nyingi ambazo kongwe na timu nyingi ambazo zenye uzoefu kama Simba, Mamelodi, Ahly pamoja na Wydad wanatamani zaidi kwa sehemu kwenye kundi lao, Jwaneng Galaxy naye awe sehemu ya hilo kundi. Lakini kuna timu kutoka Mauritania nayo nafikiri ndo kwa mara ya kwanza Wamefuzu kuingia kwenye hii hatua ya makundi.
Wamefuzu.
Kwa hiyo ukiangalia kuna aina ya timu ambazo watu wengi zaidi wangetamani kuwa nazo, especially kwenye upande wa hiyo poti namba 4, kitu ambacho ukiangalia kumekuwa kuna mlima mrefu, kuna timu 16 ambazo ukiangalia kwenye kundi lazima ukimtoa na mmoja lazima kuwe kuna timu tatu ambazo zitakazoenda zaidi kwenda kushiriki.
Tumewaona
Kwa hiyo ukiangalia wastani na ujumla ni zaidi ya mechi 6 ambazo zitakazopigwa kwa mtindo wa nyumbani na ugenini. Kwa hiyo naona kwa huu msimu kwa upande wetu sisi ambapo tumebahatika kuweza kupeleka timu mbili, kuna Simba na Yanga, kumekuwa kuna mafanikio makubwa sana especially kwenye huu msimu, na nadhani au rai pia hata kwa upande wa vilabu vingine, Singida, Azam ambao nao walikuwa kwenye upande wa shirikisho, lakini kwa bahati mbaya kufanikiwa kuweza kupitisha hata timu moja. Matumaini makubwa yamebaki kwa hizi timu mbili. Simba tayari washajua faida ya kushiriki michuano ya klabu bingwa, kwa sababu inawezekana ukarelay kuweza kupigania kwenye upande wa ligi ya NBC, lakini unapocheza michuano mikubwa, hapa ndipo sehemu pekee ambapo unapoenda zaidi kwenda kujitambulisha kama wewe ni timu kubwa zaidi kwenye hii michuano.
Michuano hii ya kimataifa.
Kwa hiyo ni nafasi kwa upande wao kuhakikisha kwamba wanaenda zaidi kwenda kufanya vizuri. Sitarajii ama sitamani kuweza kuziona timu zetu zikiishia pia kwenye hatua ya robo finali kama kitu ambacho kimekuwa kwa upande wa Simba, zaidi ya mara 4 mpaka mara 3 wamekuwa wakiishia kwenye upande wa hatua ya robo finali. Kwa hiyo naamini kwenye huu upande wa huu msimu kama watafanya marekebisho ya yale ambayo walioyakosea msimu uliopita, kuna possibility tukaona wakisogea zaidi. Lakini kwa upande wa Yanga, target yao ilikuwa kwanza kuingia kwenye upande wa hatua ya makundi. Kwa baada ya makundi kuweza kuchakatwa, wanaweza wakaja wakatoa target kwamba wanaweza wakamaliza nafasi ya ngapi na mafanikio na matarajio yao pia kuweza kuishia kwenye upande wa hatua gani. Lakini kwenye timu zote ambazo nimeiona, timu ambayo naweza nikasema kwamba itakao kuwa tishio ni timu mbili kwa upande wangu mimi mpaka sasa hivi.
Ipi na ipi?
Ni Mamelodi pamoja na Etoile du Sahel.
Mamelodi Sundowns.
Hizi ndo naziona, hawa ndo miamba ambao na wasiwasi nao. Mmoja wapo atakayeanguka huku, nadhani kuna shughuli ya kufanya zaidi.
Etoile Sahel ya Tunis ile.
Yeah.
Wamekuja vizuri, tumewaangazia sasa hivi.
Wako moto msimu huu.
Na watu kila mtu ana wasiwasi nao. Yanga imerudi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa bara baada ya kupitia ile tetemeko la miaka 25, lakini Simba kwa mara ya tano wanaingia tena katika michuano hii toka 2003. Pengine labda ukiwaangazia Young Africa leo katika draw ile kaenda kuchezeshwa na Simba leo kaenda kuchezeshwa, unamuona wakiwa katika taswira gani na unawategemea nini kuona kwa upande wao? Sistini.
Nafikiri nategemea kwanza nategemea bahati kwa sababu sio jambo la kuombea Simba na Yanga kuwepo kwenye group moja kama taifa, kwa sababu kama taifa
Ila wanasema haiwezekani.
kuwezekana inawezekana kwa sababu wapo kwenye pot tofauti, kwenye viungo tofauti, lakini haitakiwi kuombewa. Sisi lengo kama taifa, cha kwanza utaifa mbele, si ndivyo? Lengo la kwanza kama taifa ni kuweza kuwafikia Tunisia kwenye zile points, na namna pekee ya kuweza kuwafikia ni Simba na Yanga wote wawili kwa nyakati tofauti kwenye sehemu tofauti kukusanya zile alama. Tunisia wana alama 100 na karibia na kuanzia na 1 hadi na 10 kwenye zile rank za CAF kutokana na klabu zao jinsi ambazo zilikuwa zinakusanya. Na humo sasa hivi kwenye hizo pots wana timu Etoile du Sahel, si ndio? Haya, ukirudi Tanzania wana timu mbili ambao wao wana pointi 56 kwenye zile rank za CAF. Kwa hiyo ukiona wao wanategemea Etoile du Sahel, sisi tunategemea Simba na Yanga. Simba na Yanga kama zitafika hatua kubwa zitapunguza hilo gap la zaidi ya pointi 56 tena, yaani zaidi ya nusu. Kwa hiyo hatutakiwi kuombea, lakini kwenye hizo pots kitu kingine ambacho pia nimekigundua ukiachana na Yanga kufuzu baada ya miaka 25 ni kwamba kuna nchi mbili tu kubwa Afrika ambazo ndo zimetoa timu mbili, ni Tanzania na Misri. Kwa maana kwamba Misri wao wametoa Al Ahly, lakini pia wamewatoa Pyramid, lakini Tanzania wametoa
Yes.
Na kwenye shirikisho pia wana timu mbili.
Simba na Yanga. Yes, of course wale wapo daraja la peke yao.
Ina maana nne katika michuano ya kimataifa.
Wale wapo daraja la peke yao. Kwa hiyo sisi kwa kuwa tumetoa timu mbili, na maana kati ya nchi hizi zingine zote sisi at least tunaonyesha kuna mwanga. Yaani ni moja kati ya kuna developed lakini kuna developing. Kati ya zile developing countries sisi tupo mbele zaidi kwenye mpira wa miguu kwa sababu kuna nchi ambazo tayari kimpira zimeshaendelea. Nchi za Afrika Magharibi ambazo tayari pia zina CAF Champions League, zina Confederation zishatwaa, lakini kuna hizi nchi za kaskazini ambazo ndo zimedominate bara letu kwenye soka. Mara hii Morocco haijapeleka timu mbili, lakini ilikuwa ni mazoea yao, umeona? Mara hii Tanzania imepeleka timu mbili. Sasa hivi ni kama itakuwa sasa ni sehemu ya tunatajwa kama ambao tumeshaendelea, si ndivyo?
Improve.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema, lakini kitu kingine ambacho nakiona hapo hivyo ni kwamba tunatakiwa tuombee Simba na Yanga ziwepo kwenye makundi tofauti. Kwa nini? Sababu kubwa ni hiyo ya kwanza ya ranks, lakini sababu ya pili ni wao wenyewe kufuzu. Unajua wakiwa wote wa nchi moja afu ni dabi, ina maana wanajipunguzia zile pointi hata kwenye group lao. Ina maana zile timu mbili zingine ambazo zitakuwa nao kwenye group zitafaidika zaidi. Zinafaidikaje? Obvious, tunajua kwenye matokeo ya Simba na Yanga kati ya asilimia 100 za matokeo yao, asilimia zaidi ya 30, mimi na uhakika 30 hadi 40 ni sare.
Sare.
Umeona? Kwa hiyo ina maana most likely matokeo ambayo tunaweza tukayapata kwenye hizo mechi mbili ya Simba ya ugenini na Yanga ya ugenini, ina maana kuna sare mbili, ina maana wote watambulia pointi moja moja kwenye michezo hiyo, si ndivyo? Wakati huo huo kama atapangwa na mtu mwingine, labda atakuwa ni mtu wa poti A, Al Ahly labda, na mtu wa kundi wa poti namba 4 labda Medeama, ina maana hao wanafurahia hizo sare mbili kwa sababu wamesha decrease gap la pointi. Ina maana hakuna mtu atakayepata sita za moja kwa moja, si ndivyo? Lakini wangekuwa kwenye makundi tofauti, ungekuta labda huku Simba anachukua pointi zake zote za nyumbani, huku Yanga atachukua pointi zake zote za nyumbani, atakuwa amepata sita za nyumbani, tatu za nyumbani kwa kila timu na tatu za nyumbani kwa kila timu. Kwa hiyo unaona kabisa wangeweza kufuzu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni kwanza ni maendeleo kupeleka timu mbili kwenye hatua hiyo, kuwa na timu mbili kwenye hizo pots, kwenye hivyo viungo, lakini pia ni jambo la kuombea heri zisikutane kwa faida ya nchi. Lakini kama endapo zitakutana, tumii naona ni jambo ambalo pia litakuwa jema sana, kwa sababu ni mara chache sana timu kutoka nchi tofauti zikakutana kwa
Huo uwema unakujia wapi? Yaani huo uwema.
ndio nilikuwa naenda kuelezea. Ni mara chache sana timu kutoka nchi tofauti zikawepo kwenye kundi moja na zikakutana dabi.
Ah, okay.
At least nusu au finali.
Yes, at least nusu au finali ili kuchangamsha hatua hizo, lakini kwa hatua za huku hivi of course naona bado itakuwa ni mapema sana.
Ndio wakakutana. Makundi.
Jambo jema ni kwamba dabi itachezwa Tanzania na jicho la Afrika yote itakuwa Tanzania kama tunavyoonaga kwenye dabi zingine za Kariakoo. Lakini pia kuna issue ya malengo. Simba malengo yao Ni kufika hatua ya nusu fainali.
Nusu fainali.
Na Yanga wanasema malengo yao yameshatimia kufika hatua ya makundi, lakini mimi najua kwenye vikao vyao vya ndani wana aim zaidi ya hapo. Kwa hiyo naona kama watahitaji zaidi ku aim zaidi ya hapo, na naona kama wanatakiwa kuombea zaidi wasikutane na timu ambayo inatoka kwenye nchi yao ambao wameshazoea kucheza nayo.
Na mpaka sasa hivi wote wawili wanakuambia yeyote na aje, wametulia wanaisubiri draw wakisema yeyote na aje. Young Africa wanasema yeyote na aje, wakiwa wanaingia kama wageni. Simba wanasema yeyote na aje, wanasema wameshawazoea wote, kuwafunga na kuchuana nao ni vitu vyao vya kawaida. Ni kweli yeyote na aje ukiwaangazia?
Mimi ningeungana na hoja ya 16 kwa sababu unajua kuna kitu kimoja especially kwenye upande wa hizi hatua za knockout, ya no, katika upande wa hatua ya group stage, si ndio? Na mara nyingi ili uweze kufuzu lazima uwe na matarajio ya kushinda michezo mitatu ya nyumbani. Alafu michezo inayofuata hata kama utafungwa mchezo mmoja utatoa sare michezo miwili, bado kwako inakupa advantage ya kuweza kusogea kwenye upande wa hatua inayofuata.
Ndio.
Yaani kwenye group stage ukifanikiwa kuweza kupata alama 9 una nafasi kubwa sana ya kusonga kwenye upande wa hatua inayofuata.
Ya kusonga mbele ya.
Ukiangalia Simba msimu uliopita, japo watu wengi walikuwa hawana imani nayo, ilikuwa ni hatua ya kuungaunga, lakini mwisho wa siku wamefungwa mechi ya kwanza na wakaja wakafungwa pia mechi mbili dhidi ya Raja Casablanca, walifungwa nyumbani na ugenini. Lakini angalia mahesabu ambayo Simba walikuja kuyafanya kwenye upande wa michezo mingine iliyokuja kusalia. Walipata alama 6 dhidi ya Vipers, wakaja wakapata point 3 dhidi ya timu kutoka nje ambayo mechi ya kwanza walitoka sare, mechi ya pili Simba akaenda akashinda akakusanya alama 10 ambazo zilizomfanya moja kwa moja kwenda kusonga kwenye hatua inayofuata. The same pia hata kwa upande wa Yanga hawakufikisha point 15, lakini point 12 ambazo walizoenda kwenda kuzipata ilikuwa ndio njia yao pekee ya kwenda kuwafanya kuelekea kwenye upande wa hatua ya fainali zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikaungana mkono na 16 kwamba tunapowakutanisha Simba na Yanga kwenye upande wa hatua hii makundi, ina maana kimalengo kila mmoja inawezekana akawa yuko nje ya malengo zaidi, kwa sababu kushinda nyumbani au ugenini dhidi ya Simba au Yanga kwenye kiwanja kimoja nayo pia inahitaji moyo sana. Inawezekana Yanga akawa nyumbani na bado akafungwa, au Simba akawa nyumbani na bado akapoteza zaidi. Kwa hiyo ile target ya kushinda michezo mitatu ya nyumbani inawezekana tayari ikawa nje ya malengo. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hizi ni mechi mbili ambazo zinapigwa nyumbani na ugenini. Kuna point 6 hapo, kitu ambacho kama ukipambana vizuri na timu ambazo zitakazokuwa tofauti na Simba ama tofauti na Yanga, kuna possibility ukakusanya point 6 ambazo ukiongeza na 3 au 4 zinaenda kukuwezesha moja kwa moja kuweza kuvuka kwenye upande wa hatua inayofuata.
Inafuata.
Kwa hiyo mimi pia sitamani kuweza kuziona timu hizi zikifikia kwenye upande wa hii hatua ya makundi. At least kwenye upande wa hatua ya robo finali, nusu finali inawezekana ikaleta zaidi msisimko kuliko kwenye upande wa hatua ya makundi. Amewataja Medeama nao miongoni mwa timu ambazo of course inawezekana kila mmoja ambaye ni giant akawa anatamani pia kwenye kundi lake Medeama, Jwaneng Galaxy nao wawepo kwenye upande wa kundi, kwa sababu hizi ndio timu pekee ambazo zinazohesabika kwamba kuna possibility ukashinda nyumbani na ugenini.
Kumbe kuna mchekea pia katika hizi post.
Kuna mchekea, na kama unakumbuka msimu kwenye maelezo yako mwanzo ulitaja Simba walifuzu mara kwanza 2003.
Yes,
Yeah.
Not 2003 ilikuwa ni hatua za mwanzoni kabisa za awali, lakini mara tano mfululizo walianza kwenye muungo huu, kwenye hii decade, hii miaka 10
2003.
2019.
iliyopita. Ukiangalia kwenye hii miaka mitano ambayo ndo walifuzu mara tano, kwenye miaka 10 ambayo ndo walifuzu mara tano Simba, kuna mwaka wao ndo walikuwa mchekea. Yaani kuna mwaka kila mtu alikuwa anatamani akutane na Simba, si ndivyo?
Akutane naye.
Lakini baada ya hapo the rest is history. Hamna mtu sasa hivi anatamani kukutana na Simba. Kwa hiyo vile vile ambavyo Simba alikuwa anatamaniwa na akawa prove wrong, vivyo hivyo kwamba Etoile du Sahel, Jwaneng Galaxy na wenyewe wanahitaji pia kuwa prove wengine wrong. Kwa hiyo hii ni michuano ya ligi ya mabingwa. Kusema mtu ambaye yuko poti namba 4 ni tofauti na mtu ambaye yuko poti namba 1, ni vitu viwili tofauti. Wakati Simba anafuzu ile mara ya kwanza, Al Ahly alikuwa poti namba 1, Simba alikuwa poti namba 4.
Tofauti.
Kwenye kufuzu Simba kaja kuwa wa kwanza kwenye group, Al Ahly akawa wa pili kwenye group. Yaani mtu wa poti namba 4 akaja kuongoza group, si ndivyo?
Yeah.
Wakati huo AS Vita yeye katupa mpaka nafasi ya 3 kama sikosei. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona kwa sababu ni ligi ya mabingwa, hakuna mchekea. Wote wanaweza kufuzu hatua inayofuata. Simba ana experience ya miaka 5, si ndivyo?
Young Africans ana current performance bora. Yaani hapo ni class versus current performance.
Ndio.
Young Africans ana current performance bora, nafikiri msimu jana tumetoka kuiona ikifika finali za Champions, za Confederation Cup, lakini Simba Sports Club experience kwake itamata.
Ndio.
Kwa hiyo Simba ana faida ya kuweza kucalculate vizuri zile hatua namna gani ambavyo walikuwa nafuzu miaka iliyopita, si ndivyo?
Ndio.
Kwamba nilikuwa nafuzu labda kwa kucalculate vizuri mechi zangu za nyumbani, nipate zile alama 9 nyumbani, nikatafute draw 2 au nikatafute ushindi mara moja, nivuke ile minimum point. Mara nyingi minimum point ili kuweza kufuzu hatua ya robo finali na ni bora ni mtu kukusanya zaidi ya pointi 10. Yaani ukishakuwa tu na pointi 10 obvious mara nyingi inajiseti yenyewe kwamba wewe umefuzu hatua inayofuata, kwa sababu timu itakayokuwa juu yako itakuwa imekusanya alama haitakuwa imekusanya alama nyingi zaidi. Kwa hiyo kama Simba atakusanya kulingana na experience yake, Young Africans kutokana na current performance yake tunasema ni bora, na wenyewe wakijitahidi wakakalculate vizuri hizo mechi zao za nyumbani wanaweza wakafuzu kabisa. Hakuna mtu ambaye tunaweza tukasema ni mchekea.
Mambo yatakuwa mazuri zaidi pale itakapotimia majira ya saa 9 alasiri kule Afrika ya Kusini. Draw kali ikienda kuchezeshwa pale, ni namna gani ambavyo timu zitatulia na kuangalia yupe mpinzani wake katika michuano. Tutakuwa na story nyingi na hizi za kuzungumza mara baada ya ile draw kuisha. Au nyinyi mnaonaje?
Yeah.
Kwanza nyinyi mtakuwa wapi? Uwanja ni vipi? Ratiba ipoje? Tunaenda kuangalia wapi draw?
Tutakuwa juu kule.
Draw tunaangalia hapo ofisini kweli.
Tutaangalizia pale pale.
Tusikimbiane hapo tuma, unajua tena kuna tukaja tukakimbiana, tunaanza kutafutana. Juma yuko wapi? Sistinho ameenda wapi? Kumbe tayari.
Sims zipo. Sims zipo.
Mchelewaji kubonyeza.
Kwani wewe unahitaji kujua nini? Yani kwamba huyu ana timu yake na mimi na timu yangu?
Hapana, mimi nimesema tukiangalie kwa pamoja zaidi, basi tutapata na sisi kitu kikubwa zaidi.
Tuna sports gear.
Ili kesho tukija tulete ule udambu udambu wenyewe.
Haina shida.
Ni namna tu ambavyo tulikuwa tunajaribu kuchagizana hapa baadaye tukisubiri draw kali hii ya draw ya klabu ya mabingwa barani Afrika, lakini hata shirikisho ikienda kuchezeshwa majira ya saa 9 alasiri pale Afrika ya Kusini. Ni leo hii. Kaka kutulia usubiri yupi anaenda kupangwa na yupi. Kama ni timu yako basi ingoje, mwenye hali yake, mwenye Simba yake, mwenye Yanga yake akae asubiri. Hiyo ni gia nambari 1 tulikuwa tunayazungumza hayo ya kimataifa, haswa ni draw ya CAF. Salia nasi kwa draw, kwa gia nambari 2. Tunaipull gia nambari 2, bado tunaendelea kuzungumza ile kimichezo, bado tunaendelea kuangazia ndani ya mipaka ya Tanzania yapi ambayo yanajiri. Tunauangazia mchezo wa jana Simba dhidi ya Tanzania Prisons kule katika dimba la Sokoine jijini Mbeya, yapi ambayo wamejiri, pointi 3 muhimu, magoli 3. Kocha Robert Oliviero Robertinho amewamwagia mashabiki wake wa klabu ya Simba Sports Club. Ni namna gani ambavyo amefurahi tunaona, na matumaini makubwa ambayo wanayo kwa kocha wao. Sasa hivi tunawaangazia Simba kwa vile tayari washarudi pale kileleni, point 12 msimamo unaeleza, akifuatiwa na Azam ambaye yeye ana point 10, huku mtani wake wa jadi Young Africa ana pointi 9. Wamesema kwamba tayari wameshakaa, kushuka pale ni historia. Unakubaliana nao?
Lolote kwenye upande wa mpira wa miguu linaweza likatokea. Simba kuweza kuongoza hatamu kwake yeye inaenda kumpa zaidi confidence kwa sababu anaenda kuongoza ligi dhidi ya Young Africans, lakini ukiangalia msimu uliopita nadhani kama kuongoza ligi kwa upande wa Simba ilikuwa ni mara chache sana, lakini ukiangalia Yanga baada ya kushika kijiti mpaka walienda zaidi kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo Simba kuweza kurejea kileleni kwenye upande wa michezo minne akiwa na alama zake 12, nadhani inaenda zaidi kwenda kuongeza confidence kwa upande wa mwalimu, kwa upande wa mashabiki, lakini pia hata kwa upande wa wachezaji, kitu ambacho nadhani kitakuwa ni bora zaidi kuelekea kwenye upande wa michezo yao. Kama Simba wangepoteza michezo hivi karibuni na tarehe 20 wana mechi nzito ya Super League, nadhani kimentality kwa upande wa wachezaji bado isingekuwa iko vizuri zaidi.
Yeah.
Lakini kama unakumbuka walikuwa wanalalamikia pia kuhusiana na ratiba, wakawa wanasema kwamba kama kuna uwezekano kwenye hizi mechi mbili basi wangewekewa mechi moja kwa ajili ya maandalizi zaidi.
Ratiba imewabana.
Lakini mimi ningekuwa tofauti nao kwa sababu mechi inayofuata wanacheza Jumapili, wana room ya zaidi ya siku kama 9 mpaka 8, kitu ambacho kwa timu ambayo inahitaji zaidi ushindani lazima iweze kucheza kwa ajili ya kutengeneza fitness kwa upande wa wachezaji kuelekea kwenye upande wa kwa upande zaidi wa mechi ngumu. Ukiangalia Simba bado watakuwa na mtaji zaidi kuelekea kwenye upande wa michezo ya migumu. Cha kwanza wamecheza mechi nyingi mpaka sasa hivi, tofauti na kwa upande wa National Al Ahly, kitu ambacho sisi ligi yetu imeanza kabla ya wao, lakini pia Simba washacheza mechi nyingi, kitu ambacho kinawezekana kikawanufaisha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Robertinho ana haki ya kuongea hivyo, japo kumekuwa kuna sintofahamu kwa upande wa mashabiki wakidai kwamba wanashinda lakini timu yao haichezi vizuri. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kipindi ambacho Guardiola yuko Bayern Munich akitandaza soka zuri, Wajerumani nao walikuwa wanalalamika kwamba of course wanashinda lakini hawaoni mpira mzuri. Wao wamezoea kucheza direct football, na baadhi pia ya viongozi wengi wa Ujerumani walikuwa wanaamini kwamba Guardiola ameenda kwa ajili ya kwenda kuua falsafa yao. Kwa hiyo kitu ambacho kipo kwa upande wa Simba ni mabadiliko tu machache ya staili ya uchezaji, lakini bado timu zaidi inapata matokeo, lakini pia inafunga magoli mengi, na ukiangalia wao ndo timu pekee ambayo ina top scorer mpaka sasa hivi Jean Baleke mwenye magoli 5. Ana magoli 5 kwenye michezo mitatu, sio jambo dogo. Anayefuatia ni Faisal Salum ambaye kacheza michezo minne na ana goli ngapi? Ana goli 3. Kwa hiyo ukiangalia bado kwa upande wa Simba ana advantage zaidi ya kufanya vizuri.
Huo ulikuwa ni mchezo wa jana Tanzania Prisons dhidi ya Simba Sports Club. Bado wana mchezo siku ya Jumapili dhidi ya Singida Fountain Gate kule Singida. Tayari wameshaenda. Wakitoka pale Mbeya wanaunganisha tu moja kwa moja mpaka pale Singida kwenda kumaliza na ratiba yao ambao walikuwa wanaomba ipunguzwe. Sistinho, hii ratiba ya Simba sasa hivi huku tukiangazia kuelekea katika mchezo wao ambao Juma ameugusia wa African Football League, unaionaje na namna ambavyo wameianza jana safari yao unawaangaziaje?
Ni safari nzuri kwa sababu kwa timu kubwa mechi nyingi za kimashindano sio kitu cha kushangaza. Tumeshaona huko kwa wenzetu. Sana sana ni jinsi ambavyo watakuwa wanapangilia vitu vyao na jinsi watakavyokuwa wanaomba yale mabaya kwa upande wao yasitokee. Mabaya ni kama yapi? Underperformance kwenye timu ambayo tayari ni bora mara nyingi inasababishwa na vitu vichache. Kutokuweza kucapitalize ratiba, kwa maana kwamba kutokuweza kupangilia vitu vyao vizuri. Hii ratiba tayari si wanayo kwamba wanajua hizi mechi tunazo. Kwa hiyo lazima wapangilie ili wasiingie kwenye mtego wa kutokufanya recovery ngumu kila baada ya mechi, lakini pia wapangilie safari zao vizuri, wapangilie session zao vizuri, training session zile. Lakini ukiachana na training session lazima pia wapangilie, waombee pia majeraha yasitokee kwa wachezaji wao. Unapokuwa kwenye rhythm ya ushindi tayari una alama mfululizo 12, yani pointi tatu tatu mfululizo kwenye mechi zako za ligi tangia uanze ligi. Kwenye kimataifa haujapoteza mechi hata moja, si ndivyo? Unaenda kwenye ngao ya jamii, yani mechi zako zote za kimashindano tangia msimu uanze huko unbeaten. Ina maana grafu yako bado haija downfall. Kama itakuwa inapanda then inaenda stationary kwa sababu kuna draw, inapanda inaenda stationary. Au bado hujapata ile deceleration kwenye grafu yako ya matokeo. Nafikiri kitu pekee ambacho wanatakiwa kukiomba ni kwanza waendelee kuomba acceleration, na ili kupata acceleration ili timu iweze kuperform vizuri, kila kitu kiende sawa, ikiwemo kutokuombea majeraha yatokee, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinabadilisha form ya timu ni majeraha. Hakuna mtu alitazamia kama Man City angepoteza mechi yoyote msimu huu mwanzoni mwa ligi. Kwa msimu inawezekana, lakini mwanzoni mwa ligi ndani ya mechi 10, ndani ya mechi 7 tayari ushapoteza mechi moja. Hakupenda yeye, lakini ukiangalia kwa timu yake imepoteza kwa sababu gani? Sababu ipo wazi, ni majeraha. Timu karibia kubwa zote zimeshapoteza kasoro Arsenal na Newcastle kama sikosei, lakini Na Spurs of course Newcastle pia wameshapoteza.
Na Spurs. Si sawa.
Kwa hiyo mashabiki wa Spurs wana hasira sana. Kwa hiyo kitu pekee ambacho wanatakiwa kukiomba Simba, na kitu pekee ambacho wanatakiwa kukiomba kulingana na ratiba zao, kulingana na mashindano ambayo wanashiriki, ni majeraha kutokutokea, kwa sababu wanaamini kwamba wakiwa na kikosi kile wanaweza kuperform na timu yoyote ile Afrika, na tushai kuona wakiperform. Kwa hiyo na kwangu mimi nafikiri kwanza hiyo rhythm kuendelea kuwepo inategemeana na jinsi wao watakavyocheza karata zao. Kucheza karata, unaangalia ratiba zako utazikapitalize vipi. Yaani kwamba kwenye ratiba hii natakiwa ili nipate pointi 3, natakiwa nisafiri siku fulani, ili nipate matokeo ina fulani, wachezaji wapumzike siku fulani, training session ziende kwa mpangilio fulani. Ukipangilia kila kitu kinawezekana, lakini katikati ya hiyo ratiba mara ukakosea hatua moja, ukapata jeraha la mchezaji muhimu kwenye timu, mfano kama Simba leo ipate jeraha la Chama, hatuombei iwe hivyo. Unafikiri acceleration ya matokeo itakuwa vile? Kwa hiyo obvious kama Of course ni pengo kubwa tena unaendelea kwenye mechi kubwa.
Itakuwa ni pengo kubwa hilo.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri wanaweza wakaendelea kudominate kama condition kama hizo hazitoweza kuwatokea.
Yaani unajua kuna kitu kimoja, yaani kamzungumzia Chama, si ndio?
Chama ndio.
Yaani kwa sasa hivi Simba anaweza akakosekana mchezaji yeyote vile, bado timu ikapata matokeo.
Yeyote.
Lakini ikitokea kwamba anakosekana Chama, yani timu inakuwepo kwenye mtihani mgumu sana, kwa sababu tumeona Simba amejaribu kusajili wachezaji ambao pengine inawezekana ikawa ni backup kwa upande wa Chama, kitu ambacho naona bado hawajafanikiwa mpaka sasa hivi. Ukiangalia wana mchezaji kama Saido Ntibazonkiza ambaye msimu uliopita akafanya vizuri sana akiwa upande wa kikosi cha Simba na alikuwa kwenye upande wa kategori zaidi ya tatu za kushindania tuzo zaidi. Lakini ukiangalia kwa upande wa huu msimu bado humuoni Saido yule ambaye aloperform mechi mbili tatu kwa upande wa Simba. Lakini wanaonana ambaye naye bado pia naye anahitaji taratibu taratibu kuweza kuaminiwa na kuweza kupewa nafasi ili kuhakikisha kwamba makali ambayo tuliyaona msimu uliopita aje kuyaonyesha pia kwenye upande wa kikosi cha Simba. Nadhani Sixtinho kama hata ukiangalia kwenye usajili wa Simba ameweza kufanya msimu huu, yani kwa haraka haraka ni mchezaji mmoja tu pekee ama wawili ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza.
Yaani wana namba zile za uhakika.
Huyo mmoja ambaye anaanza sio kwamba naye alienda kupambania namba, alienda kureplace nafasi ya mtu Malone.
ambaye alikuwa hayupo, Yeah,
Che Fondoh Malone na Fabrice Ngoma. Lakini Fabrice Ngoma ni aina ya wachezaji ambao bado naye pia wanapishana na Sadio Kanoute. Kuna mechi ambayo unaona Sadio Kanoute anaanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza, kuna mechi ambazo unaona Fabrice Ngoma anaanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ukiangalia kwenye usajili zaidi ya wachezaji pengine watano mpaka sita kwenye upande wa kikosi cha Simba, mchezaji pekee mwenye uhakika wa kwanza ni mchezaji ambaye kamtaja Sixtinho, ambaye naye alikuja kwa ajili ya kwenda kuziba nafasi ya mtu ambaye nafasi pengo ilikuwa inaonekana msimu uliopita, na mchezaji pekee ambaye alikuwa anaopti pale alikuwa ni Joshua Onyango. Kwa hiyo ukiangalia bado hata katika hao wachezaji ambao wamewasajili bado hawajawa na ule msaada wa moja kwa moja kwenye upande wa timu. Kwa hiyo inawezekana kuna muda watu wakawa wanamlaumu Robertinho, lakini ukiangalia na wachezaji ambao walikuja kusajiliwa kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu, kwa sababu tunaamini kwamba timu inawezekana ikawa ina balance kwa 70%. Kwa wachezaji watakaosajiliwa watakao kuja kuongezea kwenye upande wa timu, tuhakikishe kwamba balance ya timu inafika mpaka kwenye upande wa 85% mpaka 90%, kitu ambacho mpaka sasa hivi ukioni katika upande wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo nadhani bado ana mtihani mkubwa sana. Simba dua zao kubwa ni kwamba kila wanapolala kuhakikisha kwamba wanamwombea Chama kwamba awe anaamka vizuri, kwa sababu kuna uwezekano akaamka akiwa yuko fiti lakini uwanjani asiwe timamu.
Wanasema siku mbaya kazini.
Amenikumbusha kitu. Mashabiki wa Simba walikuwa wanalalamika kwamba timu inacheza vibaya, si ndio?
Walisema hawapati ile ladha.
Hawapati ile ladha. Na mimi nafikiri issue sio ladha. Issue ni muunganiko wa vitu tofauti, wa mapungufu tofauti ambayo tumeona. Of course wanaongoza msimamo wa ligi na kama ulivyosema wana ratiba ngumu kuelekea mbele kwenye muda mfupi, lakini wana ratiba ngumu ya msimu ili kuweza kupata msimu wao mafanikio baada ya misimu miwili iliyopita kukosa, si ndio?
Kupoteza, yes.
Wana mapungufu kwenye sehemu mbili. Juma ametaja vizuri kuhusiana na usajili ambao umeingia moja kwa moja, ndivyo? Lakini ukiona umemsajili au ukiona umempata chief scout kabla dirisha la usajili halijafunguliwa, afu akafanya usajili, 80% hadi 90% ya sajili zikafeli, kwa sababu usajili kutokuingia kwenye timu moja kwa moja ni ina maana umefeli, au usajili kutokuwa na impact kwenye timu ni ina maana umefeli. Impact ni ipi? Impact ni kwamba wale ambao wanaanza si ndio wale wa msimu uliopita? Kwa nini viwango vyao vinashuka badala ya kupanda? Kwa sababu sisi tunaona kabisa viwango vya wachezaji wa Simba ambao msimu uliopita sasa hivi ndio wanaanza, hatuoni kama grafu zao zinapanda, grafu zao wengi ni zinashuka, si ndivyo? Kwa hiyo hiyo pia ni issue ya wachezaji wapya waliosajiliwa kwamba watoe competition sahihi kwa wale. Kwa hiyo ina maana kuna tatizo kwa hiyo chief scouting. Kwa hiyo kuelekea kwenye dirisha hili wanatakiwa waliangalie hilo eneo. Lakini eneo la pili, wachezaji wa Simba sio kwamba wacheze vizuri, wanacheza vizuri, lakini bado hatujaona ile maximum performance yao. Ni kwa sababu gani? Wengi ukiwaangalia hawapo timamu kimwili. Kwa hiyo kuna shida kwenye idara ya fiziki, kuna shida kwenye issue ya utimamu wa mwili. Kwa hiyo mwalimu ambaye anafanya kazi ya wachezaji kuwa timamu, fizio yule haendani na staili ya uchezaji wa Robertinho. Robertinho anahitaji staili ambayo timu yake inahitaji kuwa intense muda wote, inahitaji kutumia nguvu. Je, mwalimu wa utimamu wa mwili kwa wachezaji anaendana naye? Lakini sehemu ya tatu ni analysis. Kuna kumwanalyze mpinzani, kuna kuanalyze timu yako. Kama wachezaji wako kila siku wanarudia makosa ambayo yanafanana, je, unafanya analysis gani kila baada ya mechi na kila kabla ya mechi? Kwa maana kwamba yule mtu ambaye anafanya uchambuzi wa viwango Wa aidha wa mbinu za mwalimu au viwango vya mchezaji moja moja kiufundi. Ina maana hapo kuna changamoto. Tuliona kwenye mechi ya Power Dynamos, mechi ya Power Dynamos tena Dar es Salaam, kuna mechi pia nafikiri ya ligi moja, matatizo yaliyokuwa yanajirudia kwenye ile eneo la katikati mbele ya mabeki yalijirudia. Kwa hiyo ile ni kazi ya performance analyst, ina maana na yeye kuna tatizo. Lakini hao wote huwezi kuwataja bila kuacha kina nani wanaomsaidia mwalimu kwenye benchi la ufundi, na pia issue ya wachezaji kujituma. Wachezaji kujituma pia inaanzia kwenye akili. Je, wanaandaliwaje kiakili? Kwa hiyo nafikiri wakiadjust hayo yote kwa pamoja, wakaangalia na ratiba yao, wakaombea majeraha yasitokee, wanaweza wakawa na msimu bora.
Juma, kesho katika dimba la CCM Kirumba kule Mwanza majira ya saa 10, nyasi zinaenda kutikisika. Young Africa Mwananchi anaenda kukaribishwa dhidi ya Geita Football Club. Ni mchezo ambao watu wengi wanautazamia kwa maangalizi makubwa, vile wakimtazama Yanga ametoka kupoteza mchezo wake dhidi ya Ihefu pale Mbeya Mbarali. Unauona ni mchezo wa aina gani Young Africa dhidi ya Geita Gold?
Naiona ni mechi ngumu ambayo itakuwa kwa upande wa Geita zaidi, kwa sababu ukiangalia rekodi pamoja na history kwamba Geita hajawahi kushinda hata mechi moja dhidi ya Young Africans na wamecheza zaidi ya michezo minne pasipo Geita kuweza kupata matokeo. Sema shida itakuja sehemu moja tu kwenye hizo mechi nne ambazo Yanga wamecheza dhidi ya Geita ni kwamba hawakuwahi kufanikiwa kuweza kushinda, kupata ushindi wa magoli matatu na kuendelea. Ushindi wao mkubwa ni goli 1-0, mechi inaisha, au sare ya 1-1, mechi inaisha zaidi. Ukimsikiliza Nabi kipindi ambacho anaiongoza Yanga, ukimuuliza mechi zipi ngumu ambazo ulizokutana nazo, atakwambia ni mechi yake ya kwanza ya msimu dhidi ya Geita ambayo mechi nadhani iliisha 1-0 hapa Benjamin Mkapa. Anakwambia alikuja Fred Minziro alikuja na surprise kubwa sana, kitu ambacho walikuwa wanashindana zaidi kimbinu.
Ndio.
Nadhani katika mechi kweli ukiangalia miongoni mwa mechi ilikuwa ngumu ni hiyo mechi ya Geita, lakini ilikuwa pia mechi ni mechi ya Kagera ambayo iliyopigwa pale CCM Kirumba. Kwa hiyo naiona ni mechi ambayo itakuwa kuwa ngumu sana, lakini pia hapa ndipo tunapoenda zaidi kwenda kumpima Miguel Gamondi namna gani ambavyo kama 16 wameweza kuzungumza kwamba kuna jambo jingine ambayo inaweza ikakufanya mwalimu usiweze kupoteza mechi. Jambo ni muhimu sana kuandaa wachezaji kisaikolojia kwamba baada ya kupoteza hii mechi tunapata vipi matokeo tena, yaani baada ya kuanguka tunaweza vipi kuweza kunyanyuka na kuweza kuendelea na safari. Hapa ndipo kuna kazi kubwa sana kwa upande wa walimu kuweza kuwanyanyua tena wachezaji na kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye ile momentum ya kufanyaje, ya kupata zaidi matokeo. Lakini ukiangalia pia kiuhalisia bado Geita nao wana timu. Of course wamekuwa na wachezaji wengi wakongwe ambao kwa asilimia kubwa bado hawajaanza kuonyesha makeke kwa kiasi kikubwa. Na mchezaji kama Elias Maguri nadhani mechi yake ya kwanza ndo alikuwa ni mchezaji pekee kuweza kufunga goli ndani ya huu msimu, lakini bado ana struggle. Ukiangalia mechi yao dhidi ya KMC iliyopita, ukiangalia kwa asilimia kubwa ni kwamba mechi waliitawala zaidi KMC, kitu ambacho kwa upande wa mwalimu naye ana vitu vingi sana vya kuweza kufanyaje, kuweza kujiuliza. Kesho anakutana na Yanga ambayo nadhani itakuwa imara na tayari washajeruhiwa mechi ya kwanza, watahitaji zaidi kuweza kulipa kisasi.
Amegusia mchezo wa siku ya Jumamosi, siku ya kesho, Geita Gold dhidi ya Young Africa, ni mchezo wa ligi Tanzania Bara. Sistinho, kwa uchache tuangazie mchezo huu kisha tuiangazie yale yote ambayo yamejiri katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo.
Nafikiri Juma ametaja historical background yao sio nzuri kwa Geita, lakini pia sio rahisi sana kwa Yanga kwa sababu asilimia kubwa ya mechi alikuwa anashinda bao moja kwa margin ndogo tu tuseme, si ndivyo?
Yeah.
Mechi kubwa ambayo ameshinda hawajawahi kutoka sare. Mechi kubwa ambayo wamewahi kushinda Yanga ni wameshinda 3-1.
Ilikuwa FA.
Ilikuwa FA. Nafikiri sasa hapo nitakuwa nimeongezea kwenye zile za kwako nne.
Yeah.
Kwa hiyo wamecheza mechi tano, kati ya hizo tano zote Young Africans kashinda, kati ya hizo tano mechi nne zote kashinda kwa margin ndogo ndogo, margin ya goli moja mbele. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo historically hawana mechi nyingi.
Kila mechi.
Kwa hiyo tunaona kabisa itakuwa ni mechi kwanza ya upande mmoja, lakini pia itakuwa ni mechi ngumu kulingana na historical background yao. Kikubwa zaidi ni kwamba Geita yeye yupo nafasi ya 12, Young Africans yupo nafasi ya pili, si ndivyo?
Ndio.
Ya tatu.
Ya tatu we.
Ya tatu. Mashujaa ameovertake Azam.
Hapana, ni Azam.
Iko Azam.
Azam yuko na pointi 10 pale.
Nafikiri itakuwa hapo kamsimamo katakudanganya kwa sababu kama Azam ataingia juu ya Yanga ina maana tutamweka Yanga kwenye daraja of course.
Itategemea na matokeo atakayopata leo pia.
Tunaangalia na michezo iliyochezeka.
Yes, of course kwa upande wangu mimi historically kwa current performance bado nampa mechi Yanga kwa sababu ya hivyo vitu. Historia na Geita ipoje?
Lakini current performance yao kupoteza mechi moja sio kwamba ndio mwisho wa ubora wao ambao tumetoka kuona mechi kadhaa zilizopita. Kwa hiyo bado mimi naona hata ukiangalia kwa upande wa qualities, upande wa Hemedi Morocco na upande wa Young Africans, kwa maana Gamondi, kwa maana ya teams, kwa maana qualities za wachezaji kiufundi, mchezaji moja moja ukimweka 1v1 kwenye situation yoyote na mchezaji wa Geita, lazima wa Yanga atashinda. Mbinu tu, benchi la ufundi la Yanga, uzoefu, ubora, ukaweka na benchi la ufundi la Geita. Sitaki kudisrespect ubora wa kocha ubora wa Hemedi Morocco, lakini nikiweka kwenye mzani bado naona upande wa Gamondi bado ni favorable kushinda hiyo mechi.
Hemed Morocco.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona nitakuwa mechi ya upande moja, lakini Yanga atashinda.
Basi yalikuwa ni machache tukiuangazia mchezo wa Geita Gold dhidi ya Young Africa pale katika dimba la CCM Kirumba kule Mwanza majira ya saa 10 kesho hiyo ambapo utaenda kujiri pale. Lakini tumeangazia mchezo wa Singida Fountain Gate pamoja na Simba Sports Club kule Liti Singida mkoani. Yapi ambayo utaenda kujiri, wameangazia yote ambayo yanaenda kutazamiwa. Si jamani, sorry, mafua. Alex, naendelea. Tuiangazie ile ambayo yamejiri katika vichwa vya magazeti. Kama nilivyokuambia hapo awali, na magazeti mawili hapa mkononi mwangu. Nina Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani, lakini pia nina Championship Ijumaa ya leo michezo na burudani. Yapi ambayo yameangaziwa hapa? Nikianzia mbele kabisa hapa, wameanza kuandika draw CAF yeyote na aje tu. Hiyo ni kauli kubwa ambayo Mwanaspoti wameandika hapa. Pia wameziandika port zile za zinazoenda kuchezwa leo, timu 16 ambazo zitaenda kuzungushwa katika gurudumu lile la michuano hii ya CAF. Yupi ataenda kukutana na yupi? Na naziona timu hapa za ligi ya mabingwa klabu bingwa barani Afrika ndio nazoziona hapa, ambapo wamehusisha itafanyika Afrika ya Kusini leo Ijumaa majira ya saa 8 mchana. Hivi ni saa 8 saa 9?
Saa 9.
Kwa saa za Afrika Kusini ni saa 9, kwa saa za huku saa 10.
Wameandika saa 10. Sasa hao wameniambia saa 8 hapa. Haya yote na yawe tu. Wanasema Yanga inarudi makundi ya ligi ya mabingwa baada ya miaka 25 na Simba wao wanaendeleza pale ambapo walipoishia msimu uliopita. Moja ya habari nyingine ambayo wamehusisha hapa, semeni jingine, wamemweka picha ya John Raphael Bocco, captain wa timu ya Simba Sports Club. Jana bwana ameonyesha namna gani mkubwa ni mkubwa.
Kwanza mechi kabla hata mechi ya jana, yes ndo alilazimisha yule mchezaji wa Dynamos akajifunga.
Yeah.
Kwa hiyo
Yes, mchezo ule wa kimataifa marudiano ule
Pigwa cross ya chini, watu wakajitia majao,
kwa hiyo ina maana
akaitia kamba mwenyewe.
ikaingia. Lakini tusisahau pia msimu uliopita pia Bocco pale toka na hat-trick, si ndio?
Ndio
Kama unakumbuka pia. Kwa hiyo ni uwanja ambao ameuzoea, ni uwanja ambao anafunga kila itwao leo. Lakini 16 jana alizungumza miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na consistency bora. Alimtaja Juma Kaseja, Aishi Manula, lakini pengine ningemuongeza pia na John Raphael Bocco kwa sababu ni aina ya wachezaji ambao toka tunaanza kumjua kuanzia msimu wa mwaka 2008 mpaka sasa hivi tuko 2023 amekuwa na consistency bora sana.
John Raphael Bocco 23.
Ni aina ya wachezaji ambao wanajitunza na hawana mambo mengi nje ya uwanja. Huwezi ukamwona Bocco leo akirekodiwa akiwa kitambaa cheupe au yuko maeneo mengine.
Juma wewe umegusia mambo ya watu sasa, mambo yamepanda juu ya meza hapo. Mimi nikoje nikuache mwenyewe. Kuna moja ya taarifa hapo ameiambatanisha, amesema Gamondi tulieni, ubingwa upo huku. Gamondi akiwapa moyo mashabiki wa Young Africa kama vile anaona mori imepanda, watu wasiwasi imerudi. Bwana Gamondi vipi wewe ndo uondoke, Robertinho wabaki? Hizo ndo kauli ambazo naziona huko mitandaoni, wanazihusisha. Gazeti la Champion Ijumaa michezo na burudani nalo nasema draw ya CAF leo, waleteni tuwaonyeshe. Gamondi ya chimba mkwara mzito, Robertinho atamba, wapinzani wajiandae na surprise. Afina hapo akahusisha akasema Simba hatutoki ng'o.
Sio kama wameweza kufuzu zaidi ya hatua hiyo mara tatu.
Simba hatutoki ng'o. Sasa hii ng'o hii vipi? Hii ng'o hii vipi sasa? Hii ng'o.
Kama wameweza kufuzu zaidi ya hatua hiyo mara tatu, ina maana wana experience, ndio maana ya ng'o.
Simba ndo ng'o. Haya, ngoja tuone. Yanga yahamishia hasira kwa Geita. Huo ni mchezo wa kesho dhidi ya Geita Gold. Hasira zao zote za Ihefu naona wanaenda kuzihamishia kwao hao wachimba Gold. Kiungo fundi Simba toa onyo kali. Simba ichapa Prison hatua kileleni. Wamekaa chama hapa namna gani ambavyo anazidi kuwapa burudani wana Msimbazi.
Hiyo ilikuwa ni upande wa mbele, tukiangazia yale ambayo yameandikwa kwa upande wa nyuma. Wanasema wamepigwa Man United, wamekaa kinyonge.
Nafikiri sasa hivi kwenye mechi tano zilizopita hakuna mechi ambayo Manchester United wameshinda za mashindano yote, so Premier League, so Champions League, sio Carabao Cup.
Hakuna
Carabao Cup walishinda.
Hivi ndo tuseme kwamba ndo basi ushindi, yani wao ndo basi ama ni maana misi
Walishinda.
Hamna, ni mwendelezo wa nightmare, yani ni mwendelezo wa msimu wao mbaya. Pengine huu ndo msimu mbaya zaidi kati ya misimu yote ya Man U. Mechi za mwanzoni tayari umepoteza mechi tano kwenye mashindano tofauti. Ina maana huu ndo msimu wao mbaya.
ndio
Kwa sababu gani? Sababu zipo nyingi, lakini Ten Hag mwenyewe kwa sasa anaweza kujificha kwenye masuala ya majeraha, kama tulivyotoka tu kusema kwamba Simba na Yanga wanatakiwa kuombea kutokupata majeraha.
wacheze
Yeah.
Yeye ana majeruhi wa first 11 zaidi ya watu wanne kama sikosei.
majeruhi yani.
Na bado kuna vifungo vya wachezaji.
Bado kuna vifungo vya wachezaji, tukisema vifungo wamefunguliwa. Yaani kuna matatizo ya nje ya uwanja, yeye na wachezaji wake wawili ambao kwenye mechi za mwanzoni za msimu walikuwa wakianza, Antony pamoja na Sancho, plus majeraha ya wachezaji waliokuwa wakianza kina Lisandro Martinez, lakini pia Varane in and out, lakini pia ukiangalia hata wachezaji wengine ambao wanawategemea. Kwa hiyo ni mwendelezo mbaya, lakini pia kutokupewa wachezaji na matajiri wake, kwa maana familia Glazers, wachezaji ambao wanahitaji yeye, lakini pia vitu ni vingi, lakini ndo msimu wao mbovu pengine kwa hii kutokea.
Haya bwana, hao ni Manchester United. Nimecheka hapa nilichokiona katika gazeti la Champion.
Tupe na sisi tucheke.
Anasema irudiwe.
Nini?
Klopp ataka mechi yao na Spurs irudiwe.
Mi namuelewa kwa sababu unajua kwa nini nimesema.
Juma, mbona umeniunganisha mapema sana?
Kwanza nataka ni prove ikirudiwa, endapo kama mazingira ya kurudiwa yapo, japo hayawezi kutokea tena mpaka second leg.
Isha hiyo.
Lakini kama endapo ingerudiwa, mimi ningetamani kuona kama Spurs wangekuwa na performance ile, kwa sababu sasa hivi Spurs ka dominate Premier League. Yaani huo ndio ukweli ambao upo, hajafungwa mechi yoyote, na pengine bado mimi naona pia akikutana tena hata na Arsenal ambayo pia hajafungwa mechi, anaweza akapata matokeo. Nimependa mbinu za kocha wao ambaye ni mpya kutoka kwenye ligi ya Scotland, ambaye pia hakukaa sana, ametoka ligi ya Japan, umeona.
Scotland.
Lakini pia natamani kuona, kwa sababu kwenye mechi hiyo Liverpool walionewa, walinyimwa bao la halali. Kwa hiyo natamani kuona kama endapo lile bao wangelipata, je, ingekuwaje?
Kurudia itarudiwa, si mkondo wa pili.
Haitakuwa inarudiwa, sasa itakuwa mechi nyingine.
Kwa hiyo tungoje.
Ni mechi ya marudiano hiyo.
Itakuwa mechi nyingine.
Kwa kitu ambacho Klopp anachokilalamikia zaidi na nadhani ni hilo goli ambalo la Liverpool liliweza kukataliwa, lakini changamoto nyingine pia kwenye zile kadi nyekundu ambazo zilizotoka kwenye upande wa mchezo.
Ndio.
Lakini ripoti ambayo nimeiona, mwamuzi wa mchezo ule pia ameweza kusimamishwa kwa muda na amepigwa marufuku kuweza kuchezesha mechi aina yote dhidi ya Liverpool. Kwa hiyo kwenye mechi za Liverpool hatahusika.
Mi kuna sehemu nilisoma hapo kwa mwamuzi, kuna sehemu nilisoma kwamba yule mwamuzi siku mbili kabla ya ile mechi alikuwa ametoka kuchezesha ndondo Saudi Arabia. Siku hizi wanachukuliwa waamuzi kutoka Premier League, kutoka La Liga sikusikia, ila kutoka kwenye ligi za Ulaya wanaenda wanachezesha mechi za Saudia, kwa sababu kule kuna wachezaji wakubwa, kuna kila kitu ambacho wanaweza kukihitaji na wakakipata, kwa maana ya kuwezeshwa kwa hali na mali.
Yeah. Kwa wanakodishwa
Kwa hiyo wanakodishwa, wanachukuliwa, wanapelekwa. Sasa mwamuzi wa mechi hiyo ya Spurs na Spurs na Liverpool alikuwa ametoka siku mbili kabla, ametoka kuchezesha mechi Saudi Arabia, akachezesha siku mbili baadaye mbele yake mechi ya Ligi Kuu England, ambayo ni mechi tunaweza tukasema ya Big Six, si ndivyo?
na Liverpool.
Watu waka criticize sana kwamba je, kama umetoka kuchezesha mechi nje ya nchi, nje ya bara kabisa siku mbili kabla, je, ufanisi wako utakuwepo kweli kwenye mechi hii? Kwa hiyo sababu za waamuzi zimekuwa ni nyingi sana, na sababu zimekuwa ni nyingi. Hata kuna matukio ambayo yalitakiwa yaamuliwe kwa artificial intelligence, kwa maana video assistance referee VAR, lakini wao pia wameshindwa.
Ndio hapo alipolalamikia Klopp, anasema kwamba bao lake limekataliwa lile, sio kweli.
Ana haki kabisa kulalamika.
Anataka ile VAR kwanza irudiwe.
Ingekataliwa bao kwa mwamuzi bila kufanya review, ingekataliwa bila mwamuzi kufanya review, tungemwelewa, tungesema ni makosa ya kibinadamu, na binadamu plus machine, alafu bado anashindwa kuamua.
Anasema virudiwe, hajaridhika wote.
Lakini pia nilisikia sauti ya marefa.
Haya.
Siku hizi marefa wanazaa zile comms na zinarekodiwa. Baada ya ile mechi Hicho nini shirikisho na sijui shirikisho sijui chama cha marefari pale England walizitoa zile voice kwa sababu ni moja kati ya sehemu ya ushahidi ambayo inatumika kumhukumu refari. Zile voice zilileta controversy. Inaonekana yule alikuwepo ndani alikuwa akiwabishia wenzake ambao walikuwepo kwenye chumba cha VAR kwamba yeye hataki, yaani yeye hataka maamuzi yake ndio yafuatwe. Hakutaka kuwasikiliza wenzake waliokuwepo kwenye chumba cha marefari.
Basi imeisha hiyo.
Basi hiyo ilikuwa ni moja tu. Hapa naona ya mwisho nasema Messi aomba Miami, msajili Modric anamtaka na yeye waungane. Huo ni kwa upande wa Messi.
Do.
Modric aje aende abaki.
Bado nadhani ana nafasi kubwa sana kwenye upande wa kikosi cha Madrid, na kuna possibility kubwa baada ya huu msimu pia wakaenda wakamwongeza mkataba mwingine, kwa sababu Modric na Toni Kroos wamekuwa ni aina ya wachezaji ambao wanaongezewa mkataba wa mwaka mmoja mmoja kila baada ya kuweza kumaliza msimu, na Modric amekuwa bado kwenye upande wa sehemu ya kikosi cha kwanza. Itategemeana baada ya msimu na kuja kwa kocha mpya, kwa sababu nadhani huu ndo msimu wa mwisho pia kwa upande wa kocha Don Carlo Ancelotti. Baada ya hapo itategemeana na kocha atakayekuja, kama Modric atakuwa ni sehemu ya mpango wake au hatakuwa sehemu ya mpango wake.
Hapo uliposema sana itakuwa sio, kwa sababu kwa msimu huu mpaka sasa hivi kweli ana umuhimu, lakini kwa msimu huu Carlo Ancelotti ameshaonyesha kabisa first 11 yake. Hakuna Kroos wala Modric. Chini ana ile diamond midfield. Kwenye attacking midfielder ni Bellingham ambaye ndio roho ya timu. Nyuma yake kuna Tchouameni, Camavinga pamoja na Fede Valverde.
Chome.
Ina maana wale wazee wanakuja tu kuingia either kipindi cha pili kuadi kitu au kufanya kama rotation ili hao wa ndani wakiwa wamechoka au wakiwa waelewi.
Yeah.
Sawa. Basi hayo yalikuwa ni machache tu ambayo nimekuangazia kutoka katika magazeti mawili ambayo tumeyapitia hapa siku ya leo. Tumesoma gazeti la Mwanasport katika ya michezo na burudani, lakini pia Champion Ijumaa michezo na burudani. Na yaliyopitia ndo hayo hayo. Acha nikushukuru kwa wewe ambao umetufuatilia mwanzo hadi mwisho, na tunapenda kukuaga sasa hivi tukienda kufunga pindi letu la Sports Gear ambapo tulikuwa pamoja tukiachakata yale yote ya kimichezo kuanzia nyumbani mpaka barani Ulaya, yapi ambayo yamejiri, yapi tumeyazungumzia. Kazi yako ni moja tu, kusalia nasi kwa kutufuatilia peji yetu ya mitandao ya kijamii Facebook, TikTok na Instagram, YouTube PMTV TZ, kote huko utatupata hivyo hivyo. Naitwa Kaina Khamis, nilikuwa na Juma Shabani pamoja na Sistinho. Tuage ndugu zetu, tutakutana kesho.
Tunawatakia kila la heri, weekend iwe njema kwao.
Weekend njema, tukapande juu ya meza.
Baba aagi nyumbani.
Shukrani sana.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.